Kibongobongo ukizungumzia majina ya watu ambao wamezungumziwa sana kwenye entertainment industry Bongo Tanzania, hakika huwezi kuliacha jina la Hamisa Mobetto. Yeah, kutokana na mambo ambayo ameyafanya mwaka huu, ikiwa moja kubwa kati ya hilo ni kuzaa na msanii Diamond Platnumz. Yeah, kuzaa na Diamond kumemfanya Hamisa Mobetto azungumziwe sana katika mitandao ya kijamii, na hicho hakina maana kwamba Hamisa Mobetto ndo amefika ukomo ku make headlines, no. Kupitia Instagram na mitandao yake mingine, Hamisa Mobetto anaendelea ku make headlines kila uchwao. Yeah. This time around nimekuletea vijembe fulani hivi ambao ametupia kupitia Instagram yake. Hamisa Mobetto ameanza kwa kuposti picha yake mwenyewe na pale chini kwenye caption akaandika maneno yanayosomeka kwamba eti nasikia ukiona picha yangu moyo wako unapiga pa. Akaweka vimoji fulani hivi vya love love, then akamaliza kwa kuandika hashtag mama Mrs Nanilio. Yeah. Hamisa Mobetto huyo. Then hakuishia hapo, akaendelea kwa kuposti tena picha yake nyingine na kuandika caption inayosomeka kwamba yani nasikia bila mimi huwezi kabisa. Akaweka vimoji fulani hivi, then akamaliza kwa kuandika yani upo nyanga nyanga, hashtag Mrs Fudenge. Yeah. Hamisa Mobetto usifikirie ndo alimaliza kwa hapo, akaendelea tena kwa kuposti video ya wimbo mpya wa Mwana FA na Maua Sama unaokwenda kwa jina la Hata Sielewi, alafu akaandika moja kati ya mistari inayotoka katika wimbo huo, eti na kufanya uonekane chizi. Akaweka vimoji fulani hivi, then akaendelea kwa kuandika ila nyimbo zingine bana zinagusa mule mule yani. Akaweka kimoji cha love, then akaweka hashtag hata sielewi, hashtag Mwana FA, hashtag Mobetto style, then akamaliza kwa kuwatag Maua Sama na Mwana FA. Yeah. Vijembe hivyo vya Hamisa Mobetto havijajulikana direct vinamlenga nani, lakini wapo ambao wananzengo wanadai kwamba hivyo ni vijembe vya Zari, kwamba anamaanisha kile anachokiandika pale anamlenga Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz amekufa kwa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz haelewi kabisa kwa mtoto huyo, au vipi eh? Pia wapo wengine wanadai kwamba vijembe hivyo hivyo vinamlenga Diamond Platnumz na kutaka kumuumiza and stuff like that, kwa sababu wanadai kwamba Hamisa Mobetto maybe yupo kwenye relationship mpya sahihi na huyo mtu ambaye yuko naye kwenye relationship anampenda kinoma noma, so Hamisa Mobetto anaposti hivyo ili kumuumiza labda kiroho Diamond Platnumz and stuff like that. Nini maoni yako? Niachie comment yako hapo chini, mimi napita nayo kama kawaida mwanangu. Usiache kubonyeza subscribe. Tuendelee kusanua na mastori makali. Ciao.